Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya walemavu maarufu kama Tembo Warriors ambao wameweza kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Timu ya taifa Tanzania imeweza kufuzu kombe la dunia ambapo itafanyika huko nchini Uturuki mwakani. Nipo na Ramadhan Chomelo, mmoja kati ya wachezaji wa Tembo Warriors na walikiwasha kwelikweli katika michuano ya CANAF. Tupo naye hapa. Ramadhan Chomelo, habari yako za wakati huu?
Salama kabisa bro.
Tukianza na maisha yako ambako umezaliwa, Ramadhan Chomelo, mtazamaji ambaye anakufuatilia kupitia Mwananchi Digital amekuona labda uwanjani, anapenda kumfahamu sana Ramadhan Chomelo nje ya chaka. Ni yupi na ni nani?
Ramadhani Chomelo bwana kazaliwa mkoa wa Tanga wilaya ya Handeni. Na pia ndo niliposomea shule ya msingi, lakini sekondari nilikuja kusoma Pugu sekondari hapa iliyoko hapa hapa Dar es Salaam. Ndio.
Sawa. Ramadhan Chomelo, kwenu mpo ngapi?
Ni sisi tumezaliwa watano na mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia yetu.
Kipindi unaanza kukua, ulishawahi kufikiria kwamba utakuja kuwa mchezaji wa soka mpira wa miguu?
Nishawahi kufikiria kwa sababu hakuna kitu ambacho nilikuwa nakipenda kama mpira enzi nilivyokuwa mdogo kabla hata sijapata ajali. Mpira ndo nilikuwa napenda sana kucheza mpira kwa sababu nilikuwa nashawishika ninavyoona wenzangu wanacheza mpira. Ndio.
Turudi nyuma sasa katika tukio lako la ajali, kipi ambacho kilikusababisha ama ni ajali ipi ambayo ilikusababisha leo hii ukawa mlemavu?
Nakumbuka nilivyokuwa mdogo yani kitu ambacho kilisababisha mpaka napata ulemavu ilikuwa ni ajali ya nyoka. Enzi nilivyokuwa mdogo nilipata ajali ya nyoka. Nakumbuka ilikuwa asubuhi kitu kama hicho, alfajiri yani ile saa 11 ambapo nilikuwa namlilia babangu, baba nataka twende kazini kwako, twende kazini kwako. Kwani kila siku nilikuwa nimelialilia hivyo hivyo twende kazini kwako. Sasa siku hiyo nakumbuka nilikuwa namvizia sasa ile kumekucha alfajiri ya saa 11. Kama na baba anaamka anajiandaa nini. Mimi nikamwambia baba leo uniache, lazima tuondoke wote. Sasa unajua lazima tuondoke wote kazini. Basi bwana baba akaniambia basi kaoge kajiandae. Sasa unajua mimi nakusubiri. Mimi unajua utoto utoto tena nataka nimuongope baba ile. Nachukua kitambaa nilikuwa chini ya uvungu wa kiti kama hivi kochi ile. Ile navuta tu, kumbe chini yake ndio kulikuwa na yule nyoka. Sasa sijui aliingiaje ingiaje. Shika kitu kimenigonga kwenye mguu. Baba. Naanza kulia sasa. Kipindi hicho baba alikuwa kashanitoroka kaenda kazini. Kanalia mama, mama, mimi nilikuwa nasema nimeng'atwa na paka kitu kipindi kile. Sio unajua ukiwa mtoto mtu huwezi ukajua kama huyu hiki ni kitu gani hichi. Mimi nikajua paka, namlilia mama nimeng'atwa na paka. Basi ndio hivyo mama alivyokuja pale akaangalia akasema hiki kitakuwa ni kibati tu kimekuchana. Sasa mimi namwambia mama, sasa mama mbona kama mna bati huko? Unajua? Hii itakuwa ni paka bwana mama. Mama akasema subiri basi pakuche vizuri afu tutaangalia utaratibu. Yeye kwa kusema kweli hakujua kama ni nyoka. Basi kulivyokucha asubuhi shangali hali inazidi kubadilika. Mguu unakuwa unavimba, unakuwa mweusi, kumbe ni sumu ambazo zilikuwa zinatembea ndio. Basi akampigia baba kazini kule, baba akarudi faster. Akanichukua. Kumbuka hapo tulipokuwa tunakaa pembeni yake kidogo kama hatua kadhaa, kama hatua 20 hivi, kulikuwa na dispensary. Basi baba akanichukua pale, yeye akajua mwenyewe ni kibati. Ibidi nikachomwe sindano ya tetanasi. Kufika pale yule nesi akamshauri akamwambia huu ni nyoka na sio paka wala sio kibati. Itabidi basi pale nikakimbizwa faster. Nikapelekwa hadi hospitali ya mkoa ya Tanga ambayo inaitwa Bombo. Kwa ndio nilipoenda kupatiwa matibabu kutokana na mguu yani nilichelewa kupata yani kutokana nilikaa sana ile hali kwa sumu zilikuwa zimetapakaa kwa ikawa mguu ulikuwa kama unaoza hivi, ushaelewa. Basi ndio hivyo pale wakanipa matibabu yaliyostahili, nashukuru. Sijawa mzima sawa, lakini nimekuwa mlemavu, lakini ulemavu wangu ni ambao unaniletea faida. Nakumbuka nilikaa hospitali kama miezi 6 hivi. Ndio.
Sawa, ulikuwa na miaka mingapi kipindi?
Nilikuwa na miaka 2.
Miaka miwili. Na hivi sasa una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 21.
21. Tukianzia hapo sasa, takriban miaka 19 umekaa ukiwa mlemavu. Ramadhan Chomelo, ulipitia changamoto gani kipindi uko mlemavu ambazo mpaka sasa hivi huwezi kuzisahau na ambazo zilishakukatisha tamaa na kujuta kwa nini ambavyo umekuwa hivi sasa?
Changamoto zipo na hazikwepeki.
Changamoto ambayo mimi huwaga naipitiaga sana nilivyokuwa mlemavu, aisee, ni kuchota maji. Unakuta nyumbani uko peke yako, afu kuna kitu labda utakokifanya lazima utumie maji. Kama maji labda ndani hamna, uende mpaka bombani pale kuchota maji na kwa kidogo kipengele. Kumbuka ndo changamoto hizo ambazo nilikuwa nazipitia kama hivyo kuchota maji.
Sawa. Kushawahi kubaguliwa na watu na nini kutokana na ambavyo upo?
Sidhani, ila kama ipo basi machache chache sana. Ndio.
Turudi sasa kwenye soka. Ramadhan Chomelo, kucheza soka umeanza kucheza muda gani ukiwa mlemavu?
Nakumbuka ni kucheza mpira nilianza kucheza nilivyokuwa primary. Nakumbuka yani ilikuwa unajua kuna timu hizi za madarasa madarasa nini. Kipindi nasoma mimi primary ilikuwa shuleni kwetu kwanza kulikuwa na darasani kwetu tuko sisi yani darasa zima tuko wachache sana. Tulikuwa karibu watu 21. Wasichana walikuwa wasichana kama 11 hivi sikosei, alafu wavulana tulikuwa kama 10 hivi. Kwa hiyo kidogo kuunda katika timu, kuunda timu ya darasa ile kwa kidogo, kwa sababu wavulana ni wachache, ni wachezaji ni wachache, kwa wakaniambia na mimi twende ukacheze na twende ukacheze. Nikamwambia mimi kucheza ndani siwezi mtu kwa sababu naogopa kuumia bwana, unajua. Ambia cheza, utacheza hata golini. Sasa mimi nakaa golikipa. Lakini kadri siku ninavyozidi kwenda nikanashawishika na mimi kucheza ndani. Nikanambia leo bana na mimi nacheza ndani, nacheza ndani. Basi wakaniruhusu. Nacheza cheza ndani, mwisho wa siku nashangaa naanza kuzoea zoea, nikaanza kupenda sasa kucheza mpira. Ila kucheza mpira yani kupenda nimeanza tangu utoto. Yani nilivyopitia hii hali sikuwahi kucheza mpira mpaka ni yani tangu mpaka nilipoingia shuleni kama hivyo.
Umesema kwamba wewe nyumbani ni Tanga sasa. Na sasa hivi tunaona upo na Tembo Worriors na upo Dar es Salaam. Safari ya kutoka Tanga kuelekea Dar es Salaam ilianzia wapi?
Ilianzia hapa nilipomaliza darasa la 7 na nikachaguliwa kujiunga yani sekondari, yani shule ya sekondari nilifanikiwa kujiunga na Pugu Sekondari ambayo ndio shule ambayo nilifaulia kwa 2014. Na pale ndio safari yangu ya mpira ndio inaanza, ilianzia hapo. Nimemaliza pale hivi da 24, yani ile Pugu Sekondari ni shule ambayo ilikuwa na vipaji. Kuna walemavu ambao tulikuwa tunacheza nao pale mpira hivi kama hivi, na walimu niwashukuru walimu wa pale hivi hawakuwa hawakututenga. Kwani wanapoweka ile interclass, yani mashindano ya interclass yale ya mpira, walikuwa wanatuwekea na sisi walemavu yani mechi zetu. Kwa mfano kama kumbuka kipindi kile mimi nasoma tulikuwa kama walemavu kama 62 hivi au 65 shule nzima. Unajua? Lakini tulikuwa ambao tuna uwezo kidogo wa kutembea, yani tuna uwezo wa kutembea kama hivi na vifaa vyetu kama magongo nini. Tulikuwa kama sikosei kama 20 hivi. Basi mkuu wetu wa shule nakumbuka alikuwa anaitwa Mtabuzi, alikuwa kwenye upande wa michezo alikuwa hakutuacha nyuma. Alikuwa akianzisha kama hivyo interclass na sisi anatuwekea kama hivi, anatuandalia zawadi yetu, afu anakuambia katika wachezaji ambao nyinyi mnajua kucheza mpira tuko kama 25, basi weza tukagawanywa kama zikatukata timu 6 pale hivi. Afu tuna uwanja wetu tunakumbuka hapo sekondari pale walemavu. Ndio huaga tunafanyaga mashindano yetu pale. Basi ndio hivyo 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 jinsi kadri siku zinavyozidi kwenda, shangaa ndio tuna enjoy yani kucheza mpira tukiwa na walemavu wenzetu pale, unajua. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 ambao ndo mchezo huu rasmi Tanzania ndo ulirasimishwa na Simon Baker kutoka huko Ireland ndo alikuja, ndo na kuna baadhi ya viongozi zetu hapa hapa ambao tupo naye hapa hapa katika shirikisho letu ile, yani Tembo Worriors, viongozi wa Tembo Worriors walikuja hadi pale shuleni kutafuta vipaji, unajua pale pale wakaangalia wachezaji wanaowafaa nini, wakatuchagua kama wachezaji 6 hivi kama sikosei, akiwa na mwenzangu hapo Frenki. Tukaitwa katika training hapo hivi ya siku 3 uwanja Mkapa pale. Na pale pale ndo tukaanza kusajiliwa katika vilabu, kutokana na vilabu sasa kwamba wewe nakutaka njoo kwenye timu hii ya LCL, wewe nenda huko Bayern Munich, sijui nenda Drogheda, nenda River Valley. Ndio njia ilitumika hivyo. Ndio safari ilipoanzia.
Sawa. Pugu sekondari ulikaa kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka 4.
Minne ukamaliza form 4, si ndivyo? Kwa baada ya kumaliza form 4 Pugu, then sasa kitu kikawa kipo wapi? Kaenda wapi?
Nilipomaliza kwanza form 4 nienda kwanza nyumbani. Nimeenda kukaa kama miezi 3 hivi kama sikosei. Ndo siku moja hivi nimekaa nikashangaa kuna simu yani nikanapigiwa simu na viongozi hao hapa hapa wa Tembo Worriors kwamba sasa hivi mashindano nani mazoezi yameanza rasmi, kwa unahitajika huku Dar es Salaam uje ujiunge na wenzako ufanye mazoezi, unajua. Sasa mimi nikana changamoto kama babangu mimi alikuwa hataki kabisa kusikia habari za kucheza mpira, alikuwa hataki.
Nikamshauri baba, huwezi jua bwana mimi nitapitia wapi katika mafanikio, jua uwezo mtu uwezo ukamchagulia njia moja kwamba fanya hii. Kama mimi mafanikio yangu kabisa naona kabisa kwa kwenye mpira. Kwa baba naomba uniruhusu tu nikafanye kitu ambacho nakipenda mimi. Baba akataki. Pale pia nakumbuka kuna anko wangu, mjomba wangu alikuwa ndo ananisaidia mimi kama kuongea na mzee wangu kwamba mwache mtoto hivi na hivi, wangapi ametoka kwenye michezo, umeona. Ndo na kiongozi wangu anaitwa Hassan Mageda, mkurugenzi wa ufundi wa Tembo Warriors. Na nikamweleza bwana, mimi napenda sana kucheza mpira tena na uko damuni kabisa, lakini mzee wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye hataki kabisa kusikia hili swala. Nipe namba za babako. Nikamgea hapa. Nikamgea, akaongea naye, wakaongea naye. Shanga siku hiyo jioni baba ananipigia simu. Nikamwambia basi sawa, viongozi wako wamenipigia simu, nimeongea naye, tumeelewana. Kwa wewe jiandae kesho au kesho kutwa urudi Dar es Salaam ukajiunge na wenzako mazoezini. Basi ndio hivyo siku ilivyofika. Ndio nikarudi Dar es Salaam huko hivi Mbagala pale hivi kwa babu. Ndio rasmi ndio hapo nikaanza mazoezi na wenzangu mpaka mara ya kwanza kabisa nilivyoitwa timu ya taifa ilikuwa 2019 hivi kujiandaa na mashindano ya CECAFA. Mara ya pili nikaja tena kuitwa timu ya taifa mwaka huo 2010 na huo mwaka 2019 katika mashindano ya CANAF ambayo yalifanyika nchini Angola. Ndio. Kwa hiyo katika timu, yani katika kuitwa timu ya taifa hii ni mara yangu ya tatu.
Ulisema kwamba ulivyofika Dar ukawa unakaa kwa babu.
Ndio.
Je, mazingira ambako ulipokuwa unakaa yalikuwa yako rafiki kwa soka lako la ulemavu ama yalikuwa na changamoto?
Palikuwa ni rafiki, lakini changamoto zipo kama viwanja vya kufanya, yani kiwanja cha kufanya mazoezi pale vilikuwa kiko mbali sana. Ndio changamoto ambayo nilikuwa naipata, kwani kuna natoka hapa hivi natembea, naweza nikatembea hadi yani naweza nikatembea umbali mrefu kufikia kiwanja cha mazoezi, mpaka naanza kufanya mazoezi unakuta mtu umechoka. Hivyo yani ndio changamoto ambayo nilikuwa naipata kule. Of course nakumbuka babangu alikuwa anasupport sana, kama hivi viatu alikuwa ananitumia hela yeye anataka kununua. Ndio, na baadhi ya watu pale pale walikuwa naona wanasupport kwa njia nyingine, mfano siku nikiwa sina nauli nakuja mazoezini, walikuwa wananisaidia nauli, nenda hii bwana, nenda mazoezini hivi na hivi. Kwa kidogo kama mimi kwangu ilikuwa najenga bado. Yaani inanipa kwamba nijione kwamba kumbe na mimi nathaminiwa, watu wanakithamini kile ambacho nakifanya, kwa napata nguvu zaidi ya kujituma.
Ushawahi kukata tamaa ya kuendelea na soka? Kitu ambacho kikufanya ukaona kwamba naona nisiendelee?
Hapana, sijai kukata tamaa aisee.
Unawaambiaje walemavu wengine ambao wamekata tamaa mpaka hivi sasa na hawajui nini cha kufanya na wana vipaji?
Mimi nawashauri kwamba ulemavu sio kushindwa. Zipo fursa nyingi za kupitia ulemavu kama uko kwenye michezo, unaweza kukutoa pia. Kwa kuwa mlemavu usijione kwamba umeshindwa kila kitu katika maisha. Ndio.
Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hao ni baadhi ya wachezaji wa Tembo Warriors, umeweza nao kuongea nao mambo machache tu, na mengi ambayo umeweza kuyasikia, amekubadilisha mitazamo, na kama ulikuwa ufikiri kama mlemavu anaweza akacheza na akapata mafanikio kwenye soka, basi mfano hai ni hawa ambao nipo nao hapo, ambapo wanakiputa kwa timu ya taifa ya Tembo Warriors na amepata mafanikio makubwa sana sana. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hatuna la ziada, lakini pia nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe account ya Mwananchi Digital, lakini pia usikose kupata nakala ya magazeti ya Mwanaspot, The Citizen pamoja na Mwananchi kwa taarifa kemkem za kijamii, pamoja burudani pamoja na michezo na kimataifa na za kimataifa. Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Leonard Dennis Msikula. Uwe na wakati mwema.